Hujambo mwanafunzi, tunaendelea na uchanganuzi wa riwaya Nguu za Jadi. Katika hii video hebu tuangalie namna Mangwasha amejenga maudhui ya dini. Hoja ya kwanza, Mangwasha anamuomba Mungu anapoingiwa na wasiwasi kumhusu mumewe. Kule kumuomba Mungu kunaashiria dini. Pili, Mangwasha anasema kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Hilo tunaelewa. Kule kutaja Mungu ni kuonyesha dini. Tatu, Mangwasha anajisemea kuwa msaidizi wake wa kwanza ni Mungu na anaongeza ikiwa wanataka kummaliza atawaombea Mungu kabla ya kumkatakata na wanawe. Hapa hakuna cha kueleza, hoja zinaonekana moja kwa moja. Hoja ya ngapi pale? Ya nne. Mangwasha na wenziwe wanapochomewa makazi yao wanahamia kanisani. Kanisani ni mahali pa kuabudia. Tuangalie hoja ya tano. Mangwasha alisema alijua hayuko peke yake na Mungu tu. Sita, tunaona kwamba Mangwasha alimwomba Mungu amwepushie mumewe mabaya. Hayo yanatokea katika ukurasa wa pili. Saba, Mangwasha anasema kuwa Mungu ndiye msaidizi wake wa kwanza, wa pili ni ubao. Alipokuwa pale kanisani, alipolala usiku, na tunaona kwamba pale Mungu kuwa na mlango, alitumia ubao kama njia ya kujikinga. Na hoja ya nane pale tunaambiwa kwamba Mangwasha alijisemea kuwa ikiwa adui wake wangetaka kummaliza angewaombea Mungu kabla ya hiyo. Hoja imerudiwa. Si mnaona pale hoja 3 na hoja hiyo namba 9. Katika maombi yake ya kila siku hakusahau kuwaombea vijana aliowaona kama kizazi kilichopotea. Na namba 10 tunaambiwa Mangwasha alijua kuwa muomba Mungu hachoki. Hapa hakuna cha kueleza, tuangalie hapa. Eleza namna Mangwasha amejenga maudhui ya mapenzi. Hoja ya kwanza, Mangwasha aliradhi kupoteza kila kitu lakini si watoto wake. Kwa hivyo alikuwa anawapenda watoto wake kiwango cha kwamba alikuwa tayari kupoteza kila kitu lakini asipoteze watoto wake. Hoja ya pili tunaona kwamba Mangwasha aliamua kuolewa na Mrima kwa kuwa alimpenda. Mapenzi ndio yalimfanya Mangwasha kuolewa na Mrima, sio pesa. Tatu, Mangwasha anamwambia Chifu Mshabaha kuwa penzi huzidi mali. Hayo tunaelewa. Namba 4, Mangwasha na Mrima walitunza penzi lao katika ndoa yao. Hayo tunayaona katika ukurasa wa 22. Namba 5, Mbungulu alipenda mumewe aliyefariki kutokana na pumu, ukurasa 28. Mangwasha na Mbungulu walipendana sana, hata tunaona Mangwasha akienda kumtembelea Mbungulu, na katika mazungumzo yao tuliona Mbungulu akimrejelea mumewe marehemu na kusema kwamba alikuwa anampenda sana. Huu ni ukurasa wa 75. Namaanisha tuko katika ukurasa 75 katika haya maswali na majibu. Twende katika ukurasa 76.